Mtazamaji wa SKG TV Online, kama jinsi ambavyo tulikujuza kwamba leo tuko mtaa mmoja ambao unaitwa Mwana Mbuya, ambapo mmoja kati ya ukumbi ambao unafanya shughuli za kuonesha mechi mbalimbali za mpira. Kama jinsi unavyojua wapenzi wa mpira wako wengi sana. Sasa moja kati ya nilivyokujuza kwamba leo ilikuwa ni mtanange kati ya Yanga pamoja na Mbao FC ikiwa unachapa kule kwenye dimba la kule Mwanza pale CCM Kirumba, na mpira ni dakika 90, lakini sasa 90 zimekamilika, tumeshamjua ni nani ambaye mwenye tambo. Kama nilikwambia jinsi ambavyo wanajangwani waga wakosi tambo. Mbele yako hapa niko na mkubwa, hongereni.
Asante sana.
Tafadhali majina yako kwanza.
Kwa jina langu naitwa Anthony Andrea Magesa, shabiki wa Yanga kindakindaki kabisa yani.
Anton Kindaki ndaki kabisa. Naona tambo zinaendelea.
Yaani tunaendelea kutoa onyo.
Onyo.
Onyo tena kali na tunaendelea kutoa dozi.
Okay. Na leo performance ya leo umeionaje?
Mechi ilikuwa nzuri kama ulivyoona, vijana wamepiga mpira kama walikuwa wanacheza na vina wadogo zao, yani kama walikuwa kwenye mazoezi tu.
Kwa hiyo mlikuwa mmepangilia kwamba leo mnaenda kushinda.
Yaani mechi hizi sasa hakuna namna, kama unavyojua Yanga sasa hivi ni timu nzuri, wachezaji wazuri kuanzia nyuma mpaka mbele. Kwa hiyo hapa ni kupiga magoli tu, hakuna kitu kingine.
Hapo hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine, ni ushindi tu. Na ili kombe lazima tuchukue.
Okay, kuna dakika za mwanzoni kule tunazungumzia kipindi cha kwanza kimeenda vizuri pasipo kuona magoli ya kila mmoja hajaona goli la mwenzie. Lakini baada ya kurejea mchezo wa pili pale kipindi cha pili tumeona mnamo dakika ya 54 hivi 53 ya yes, Feston Mayele amefanya yake. Unamzungumziaje ile goli na jinsi gani ya performance ya Yanga imekaaje?
Performance ya Yanga iko vizuri, na wewe mwenyewe uliona goli lilivyopigwa, mpira umepigwa kutoka cross, akamalizia Mayele. Na Mayele kama unavyojua sio mchezaji wa masiala, ni mtu ambaye akikutana na mpira lazima watu walalamike huko. Na kama ulivyoona mpira umepigwa, imekuja amejitwisha goli likawa limeingia kwenye nyavu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine. Yanga sasa hivi sisi ni ushindi kuanzia mechi hizi kama ulivyoona, na tunaendelea kupiga magoli tu, hakuna kitu kingine.
Kwa hiyo tuseme kwako man of the match ni nani?
Sisi kwa kweli kwa leo maana hivyo mechi alikuwa ni Mayele kwa sababu ndiye mtu aliyeweka goli kwenye nyavu.
Mimi niseme hongereni kwa ushindi.
Asante sana, tunakushukuru sana.
Okay. Mtazamaji wa SKG TV Online, kama jinsi ambavyo nimekujuza kwamba hapo mwanzo hizo ni tambo moja kati ya washabiki ambao wanajangwani wamefanya yao pale kwenye dimba la CCM Kirumba.
Mungu awabariki.
Wale wanasema mbao wanajiita wabishi, lakini ubishi umeishia pale. Sasa niko moja kati ya washabiki mwingine tena atajitambulisha hapa kwa majina tafadhali.
Naitwa Joseph Dastani Katanda.
Joseph Dastan.
Ndio.
Unaonaje mchezo wa leo?
Kiukweli mchezo wa leo tumenufaika vizuri kama mashabiki wa Yanga. Wachezaji wamecheza vizuri, wameonyesha uwezo wao na nashukuru Mungu tumetoka na nini? Na ushindi wa goli moja.
Ushindi wa goli moja. Unaona kwamba mwalimu alivyopanga leo kikosi ni sahihi kabisa tofauti na vingine?
Kiukweli kwa mwalimu pale hajakosea. Yuko vizuri. Kikosi kiko vizuri alichokipanga. Tunashukuru Mungu tumeshinda.
Okay.
Kiukweli tunachoomba Mungu wachezaji wazidi kujituma ili waweze kutufurahisha sisi washabiki kama wa Yanga. Tumehangaika kwa muda mrefu sana, tunashukuru Mungu msimu huu Yanga iko vizuri, inatupa raha.
Lakini wewe ni shabiki kabisa kindakindaki.
Yaani ni shabiki damu damu Young Africans.
Majina mimi naitwa Hussein Rajabu.
Hussein Rajabu,
Hussein Rajabu Hussein ni mshabiki lialia wa Young Africans.
Yanga Africa, wanajangwani wenye tambo zao.
Wana Jangwani. Yani kama vibe kama lote au vipi?
Unauchukuliaje ushindi wa leo? Umekaa vipi?
Ushindi wa leo ni mipangilio sahihi ya klabu kwa pamoja na wachezaji kwa ujumla. Mimi nauchukulia poa poa kwa sababu ni hatua nzuri sana kuendelea katika mchezo, hatua inayofuata.
Unaendelea kuitazama SKG TV Online. Mimi nikwambia kwamba kama bado haujabonyeza alama ya neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, weka like yako, tupia maoni yako hapo chini. Kama we ni mpenda michezo, basi kuwa pamoja nasi SKG TV Online.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.